Yes, karibu tena katika segmenti ya kimichezo ambapo tunaangazia habari kimkemo za kimichezo ambazo zimejiri, na kama unafahamu kwamba tayari wakati wa timu mbalimbali kujaribu kutoa orodha ama listi ya baadhi ya wachezaji wapya ambao wameingia katika vikosi vyao, klabu ya soka ya Simba bado kitendawili, bado mambo si mambo, sababu inaelezwa kwamba kuna siri nzito sana katika sakata la usajili, na hii ikiwa ni pamoja na mwelekeo wa mfumo wa kiuongozi wa klabu hiyo, na inasadikika kwamba kuna baadhi ya watu ambao pengine walitakiwa waingie katika kikosi cha Simba, lakini inashindikana kukamilisha sajili hizo kutokana na kutokuwa na usawa katika uongozi uliokuwepo. Sasa nitakuambia kile ambacho kimetokea. Moja ya kitu ambacho bado kinatia kitendawili ni pamoja na usajili wa Elie Mpanzu ambao inasemekana kwamba tayari amekubali kuendelea katika klabu hiyo ya Simba, lakini za chini kabisa zinadai kwamba bado hakuja kuwa na maelewano mazuri kati ya Mpanzu pamoja na klabu ya soka ya Simba, na ndio maana mpaka hivi sasa imekuwa ni ngumu kidogo kumtambulisha kama mchezaji ambaye anaendelea kusalia katika klabu ya Simba. Lakini pia sajili zingine zinakwama kutokana na baadhi ya wadau wa soka hususan wanachama wa klabu hiyo ambao wanaunga mkono ujio wa mwekezaji mpya katika klabu hiyo, na kuna baadhi ambao hawaungi mkono ujio wa mwekezaji huyo na badala wake wanaunga mkono mwekezaji Mohamed Dewji ambaye ndiye anaye dhamini hadi hivi sasa. Kwa hiyo imekuwa ni kitendawili kigumu ambacho kinahitaji muda kuweza kutatulika, na wakati ndo hivyo wanazidi kwenda, lakini tunaambiwa hali imekuwa si hali bado. Ngoma ni mbichi kwelikweli, mazungumzo yakiwa yanaendelea, lakini pia hata ile hatua za kiusajili zimesimama kidogo kutokana na kutokuwa na usawa katika mazingira hayo ya kiuongozi ndani ya klabu ya soka ya Simba. Tunaendelea kukupa updates zote ambazo zinaendelea katika klabu zote ambazo zinashiriki Ligi Kuu Tanzania Bara ya NBC Premier League, hususan kipindi hiki cha usajili ambao unaendelea, lakini pia kwa updates mbalimbali za kimichezo utakuwa unazipata hapa ndani ya Mwaki Sports. Hakikisha umesubscribe, hakikisha hauendi mbali na channel yako pendwa ya Mwaki Sports. Ni hayo tu nataka nikujuze mwanafamilia wa Mwaki Sports. Una maoni gani kuhusiana na taarifa hiyo? Tuandikie kwenye comment section. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare.